Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, watoto wana imani na mustakabali bora duniani kuliko watu wazima, kura ya maoni imeeleza. TANBAT 4 yakamilisha ujenzi na kukabidhi madarasa mawili na vifaa kwa wananchi CAR. Na katika mashinani tutaelekea kwenye mji wa Malakal, jimbo la Upper Nile nchini Sudani Kusini. Karibu. Ni Alhamis ya tarehe 18 mwezi Novemba mwaka 2021. Mwenyeji wako ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Kura ya maoni iliyoendeshwa katika nchi 21 ikihusisha watoto na watu wazima zaidi ya 21,000 imeonyesha kuwa watoto wanaamini dunia inakuwa bora zaidi, huku watu wazima wakiwa na shaka na shuku. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Matokeo ya utafiti huo ulioratibiwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF yametolewa leo kuelekea siku ya mtoto duniani tarehe 20 mwezi huu wa Novemba, ambapo watoto na vijana wanaamini kuwa maisha yao ya utoto yamekuwa bora kuliko ya wazazi wao, sambamba na huduma za afya na elimu. Watoto na vijana pia wanajiona wao kuwa raia wa dunia na wanakumbatia ushirikiano wa kimataifa zaidi katika kukabili changamoto ikiwemo janga la corona COVID-19, na wana imani kubwa na wanasayansi katika kutatua changamoto za dunia. Ingawa hivyo, watoto na vijana licha ya matumaini yao hawajabweteka, na kila uchao wanahaa kusaka majawabu ya changamoto zinazokumba dunia hivi sasa, ikiwemo madhara ya tabia nchi, msongo wa mawazo na uwepo wa taarifa zisizoaminika katika mitandao ya kijamii. Akizungumzia matokeo ya utafiti huo, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema kuna sababu lukuki za kuwepo kwa shaka na shuku katika dunia ya leo: mabadiliko ya tabia nchi, umasikini, ukosefu wa usawa, ongezeko la kutoaminiana na uzawa. Lakini kuna sababu pia za matumaini. Watoto na vijana wanakataa kuitazama dunia kupitia lensi ya macho ya watu wazima. Bi Fore amesema watoto na vijana wamesalia na matumaini na wana mtazamo wa kidunia na wako tayari kufanya dunia kuwa pahala bora zaidi. Vijana wa leo wana hofu ya siku za usoni, lakini wanajiona kuwa wao ni sehemu ya majawabu. Kura ya maoni ilipatiwa jina la mradi wa kubadilika kwa utoto na ni ya kwanza kufanyika ikihusisha vizazi tofauti, ikiwa ni kati ya umri wa miaka 15 hadi 24 na kuanzia miaka 40 na kuendelea. Nchi zilizoshiriki ni Argentina, Bangladesh, Brazil, Cameroon, Ethiopia, Ufaransa, Ujerumani, Japan, India, Indonesia, Kenya, Lebanon, Mali, Morocco, Nigeria, Peru, Hispania, Uingereza, Ukraine, Marekani na Zimbabwe.
Katika habari nyingine, kutana na mkulima Maina mwenye umri wa miaka 44. Ni mama wa watoto wanne na miongoni mwa wakulima wadogo wadogo 150,000 wanaosaidiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP kupitia mradi wa kuboresha maisha ya wakulima na kuwajengea mnepo, mradi ambao kwake na familia yake umekuwa neema kubwa. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Katika eneo la Monze, jimbo la kusini mwa Zambia, Mena na familia yake wapo kwenye shamba kuchambua karanga, moja ya mazao ambayo wakulima wadogo wadogo wa eneo hili wanalima, mengine yakiwa ni mahindi, maharagwe na njugu. Kabla ya kuingia katika mradi wa WFP wa kuwajengea uwezo na mnepo wakulima, Mena alikuwa akihaha kuweka mlo mezani unaotosheleza familia yake na alishindwa kulipa karo za shule, kwani alikuwa akilima zao moja tu la mahindi ambalo kwa sababu ya ukame mavuno yake yalikuwa haba na alikosa cha kuuza. Lakini sasa kupitia msaada wa WFP na mafunzo ya kulima mazao tofauti, analima mazao matatu. Anaweza kutafuta masoko kupitia teknolojia ya simu ya kiganjani na pia anapata taarifa kuhusu hali ya hewa na jinsi ya kukabiliana nayo, hali ambayo imeboresha kiwango cha mavuno, lishe ya familia yake na kumwinua kiuchumi.
So ino ndamana kuchita chihango chesambala chechi mbe chisambala ndume wawa ndamana ndiboola wawa.
Anasema kwa kutumia teknolojia ya simu za mkononi kupitia mafunzo ya WFP naweza kupiga picha za mazao niliyonayo na kuyatangaza na hivyo kupata masoko ya kuuza idadi kubwa ya mazao yangu.
So sikuula uya ulalanga kuti ndilijisi chihango chechi ndatuma awa kuti bahikuula boonse balachibona.
WFP imemsaidia Mena kuwa mkulima mchuuzi wa jumla Kwani anahifadhi mazao yake katika ghala alilopewa na WFP ili kuepusha upotevu wa chakula, na anayauza wakati soko limeimarika. Fedha anazopata zinamsaidia kujikimu mahitaji yake ya familia, ikiwa ni pamoja na kulipia watoto wake karo ya shule. Baada ya mafunzo hayo ya WFP, ameweza pia kuwasaidia wakulima wenzie na amekuwa balozi wa soko la kidijitali la wakulima wadogo wadogo wa eneo hilo ambalo linawawezesha kuuza mazao yao mtandaoni. Na kutokana na mafanikio makubwa aliyoyapata mwaka 2018, Mena alipatiwa medali ambayo ni tuzo inayotolewa na WFP kwa mkulima bora. Sasa anachosema ni asante kwa WFP, kwani mradi wake na mafunzo yake umekuwa neema kubwa kwake yeye na familia yake.
Unaendelea kutazama habari za Umoja wa Mataifa na hapo baadaye ni mashinani, ambapo katika mji wa Malakal jimboni Upper Nile nchini Sudani Kusini, mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudani Kusini UNMISS umefanya mafunzo kusisitiza ushiriki kamili na sawa wa wanawake katika vyombo vya usalama na utawala wa sheria kote nchini kama chombo muhimu katika kulinda haki za wanawake na wasichana. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters. You are going to take over the most impossible job on earth.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Mbali na jukumu la ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, kikosi cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania TANBAT 4 kinachohudumu chini ya mpango wa Umoja wa Mataifa ujulikanao kama MINUSCA nchini humo kimeweka mikakati ya kusaidia na kuinua wananchi wa CAR kielimu kupitia shughuli mbalimbali. Luteni Noela Julius Nyaisanga, afisa habari wa kikosi hicho, anafafanua zaidi katika taarifa hii.
Katika mkoa wa Mambere Kadei, wilaya ya Berberati, sambamba na kuwalinda wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, TANBAT 4 imekuwa mdau mkubwa wa kuwasaidia wananchi katika shughuli za kijamii. Na hivi karibuni wamejenga na kukabidhi vyumba viwili vya madarasa na vifaa vya kufundishia ikiwemo ubao kwa kila darasa na madawati 100. Vifaa hivyo na madarasa vimekabidhiwa katika shule ya msingi ya Kikatoliki ya Sacred Heart of Jesus mkoani humo. TANBAT 4 inasema kukamilika kwa madarasa hayo kama sehemu ya maendeleo ya miundombinu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR yatasaidia shule kuongeza wanafunzi 100 zaidi kwa kila muhula. Kamanda kikosi wa MINUSCA aliwapongeza TANBAT 4 kwa juhudi zao kwenye kufanikisha ujenzi huo kwa kusema.
Napenda kuchukua nafasi hii rasmi kuwapongeza TANBAT 4 na wadau wa elimu kwa kuanzisha jitihada za kufanikisha mradi huu hapa Berberati Mambere Kadei. Ninatumaini madarasa haya yatachukua wanafunzi ambao watakuwa wanasayansi wa baadaye, wahandisi na viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na ulimwenguni kote.
Naye balozi wa Tanzania Luteni Jenerali mstaafu Paul Ignace Mella aliongezea kwa kusema, kazi iendelee ni kauli mbiu yetu wa Tanzania iliyotumika kwenye kusherehekea miaka 60 ya uhuru. Na moto huu unatumiwa na Rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akitumia sana moto huu kila anapokwenda. Hivyo nami namuunga mkono Mheshimiwa Rais kwamba baada ya ujenzi huu tuendelee na kazi kwenye kuinua wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati kielimu.
Mhashamu Askofu pamoja na mamlaka za utawala wa mkoa wa Mambere Kadei walitoa shukrani zao za dhati kwa TANBAT 4 na MINUSCA kwa ujumla kwa mchango wao wa kuinua elimu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR.
Kupitia Mheshimiwa Balozi, napenda kutoa shukrani kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi walioifanya kama kikundi. Ni mchango katika ujenzi bora wa Afrika nzima ambao tunaweza kusema ni kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Ni ushirikiano kati ya nafsi na nafsi ili tuweze kubebana. Nyinyi mmeifanya kama kazi ya ulinzi wa amani, ila kwetu ni mradi ambao utaleta matunda mazuri mbeleni.
Kiripoti kutoka Berberati Mambere Kadei, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mimi ni Luteni Noela Julius Nyaisanga, afisa habari TANBAT 4.
Na sasa ni mashinani katika nchi ambayo wanawake wanakosa fursa ya kufanya maamuzi na kushiriki katika ngazi ya juu ya vyombo vya usalama. Wanawake wa jimbo la Upper Nile wameibua mahitaji ya fursa sawa na wamepata mafunzo kutoka UNMISS. Mmoja wao ni Lucia Odok kutoka kikosi cha ulinzi wa raia, idara ya kikosi cha zimamoto.
Leo tumejifunza kwamba wanawake wana jukumu muhimu katika jamii. Lazima waseme ukweli wa kile kinachotokea. Mwanamke ana mawazo ambayo yanaweza kunufaisha jamii.
Shukran Lucia Odok kwa ujumbe huo, na kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye hiyo news YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia wakati mwema. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.